Habari ya maisha dada? Aisee, umezaliwa wapi?
Salama. Nimezaliwa Mlimani, mahali panaitwa Mlimani.
Mlimani.
Ndio,
Ndio wapi huko?
ni Uswahilini.
Uswahilini. Baba yuko wapi? Piga magoti.
Babangu yupo nyumbani,
Yuko nyumbani anafanya nini?
yupo anafanya shughuli zake tu za kawaida nyumbani.
Umeolewa?
Ndio,
Ukinidanganya tu tunaachana hapa hapa.
ndio mtumishi.
Umeolewa?
Ndio,
Sasa umeolewaje na hauna baraka za babako? Dada yangu nisikilize kitu kimoja.
ndio,
Hapa kila mtu kuna namna anataka Mungu amsaidie.
ndio.
Na ninavyoongea na wewe siwezi kuongea na mtu yoyote. Inakuwaje umeolewa na baraka za baba huna?
Mtumishi, sikuelewa jambo kama hilo, nilikuwa sijawahi kujua kitu kama hicho.
Hujawahi kujua aliyekuoa amechukua hatua gani ya kukuoa?
Ndio, haikuwa njia halali, haikuwa njia halali.
Haikuwa njia halali. Hiyo ndio mateso, ndio giza ya maisha yako. Unachukua muda mrefu kufight maisha yaende.
Ndio,
Unafanya mambo mengi, unasali, lakini cha ajabu hakuna kinachoendelea.
ndio baba, ni kweli baba,
Mbaya zaidi, kadiri siku zinavyozidi kwenda, roho ya uadui kati yako na mwenzako inainuka. Nao tunavyoongea hauna uhakika kama ni wa kwako ama sio wa kwako.
ni kweli mtumishi, ni kweli.
Eh?
Nisaidie baba, ni kweli baba, ndio,
Uko njia panda. Uko njia panda. Umepambana, umejitahidi, umefika sehemu unasema kama si mapenzi ya Mungu basi.
ni kweli baba,
No, there is something behind. Kuna kitu kilichoko nyuma ya maisha yako. Moyo wa baba yako hauko pamoja na wewe kwenye haya mahusiano.
ni kweli mtumishi,
Na ulichokifanya sio haki.
ni kweli mtumishi.
Sio haki. Na roho hii iliyokuharibia mpaka ukaja kufanya maamuzi uliofanya ilikuwa inakutoa, ilikuwa inakwambia nenda nyumbani, umechelewa hapo. Wasingekuwa malaika wa Mungu hapa, huyu dada angeshaondoka. Inua mikono yako juu, sema Yesu nisaidie.
Ni kweli. Yesu saidie.
Pe Yesu makofi mazuri. Jamani, tunapozungumza mashindano, mashindano yapo kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamchukiza adui kama kumuona mtu wake ameondoka. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Ukimwona mtu amefichwa kuna kitu kilicho endelea. Dada yangu nisikilize kitu kimoja.
Ndio baba,
Be free, jisikie huru.
ndio, ndio
Number one, unachohitaji ni solution.
ndio,
Kwa sababu hata ukiondoka hautaenda kuwa na maisha. Kwa sababu kinachokupiga hakijatoka kwa mume, kimetoka kwenu.
ni kweli baba, ni kweli baba,
Umeelewa vizuri eh?
ndio baba,
Lazima tuweke mambo sawa. Kwa sababu hata mimi ingawa ni nabii, siwezi nikakubariki bila kukueleza ukweli.
ndio, ni kweli baba, ni kweli baba, ndio baba,
Lazima tupate solution. Sawa eh? Tukitengeneza mambo yataenda sawa. By the way, jamani kuna wanawake wengine wananyota kuliko sisi. Na ukigundua kwamba una uwezo kuliko jamaa, usipandishe kiburi. Sema amen.
Amen.
Wamama oye. Sumbe Yesu makofi. Kwani hamjui si ni kweli? Wamama mpo? Si ni kweli? Ukigundua una pochi kuliko jamaa, usimuonyeshe, kwa sababu akiona hivyo atakimbia. Pe Yesu makofi mazuri.
You will run, not your
Thank you Lord. Dada, naomba unisikilize, usiogope, sawa eh?
Sister.
ndio mtumishi,
Listen, do not fear.
Tutakaa tutakushauri kwa sababu ukweli ni kwamba moyo wa baba yako
ndio,
Your father's heart
ndio baba, maisha yangu
umeshikilia maisha
has hold you.
yako. Una haki kwenye kuolewa,
ni kweli baba,
No right to marry.
imekunyima haki kwenye maisha.
Denying life.
ndio baba,
Una nguvu kubwa ya mafanikio kuliko aliyekukutana na wewe.
ni kweli mtumishi.
More than your spouse.
Tangu nimeingia kwenye yale mahusiano nimeshuka sana na nimegundua hilo.
Umeshuka sana. Utapanda sana.
Amina mtumishi,
Lakini ukipanda usipande juu kabisa mpaka umzidi mtu mwingine. Utarudi sawa eh?
amina mtumishi, ni kweli,
Yesu sio shida. Na ndio maana una mashaka kwamba alikuwa ni wrong.
Was it a wrong person?
ndio
Imekuwaje? Au ndio mambo hayako hivyo, shida iko kwa baba.
Things are not like that. The problem is on your dad.
okay, sawa mtumishi,
Sawa eh? Lazima tuweke sawa mambo, unyooke.
Things must be
Na wewe utafanikiwa hata huu mwaka utaisha.
amina baba, amina mtumishi,
This year won't end.
Hata 12 ya mwaka huu hafiki, lazima afanikiwe.
Get to December,
Oh yes.
Kwa hiyo atavuka mwaka akiwa vizuri.
she must.
Namuona anaendesha kagari yake.
I see her driving her own car.
amina.
Out! Jesus name. Go! Adui msalaba. Mwache udada. Pe Yesu makofi kwa ajili yake. Naomba anointing. Pe Yesu makofi ya kutosha. Simama. Leo ni leo. Hebu sema leo ni leo.
Leo ni leo.
Nyosha mkono wako. Nenda kashike madhabahu pale.
Go and hold the altar there.
Mshukuru Mungu. Alafu wachungaji watakusaidia. Tutaongea vizuri.